Kisha anasema Sheikh, Allah muhifadhi, wa kullu riwayatin jaa fiha mat'anun ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu riwaya, na kila riwaya, jaa fiha, imekuja ndani yake, mat'anun, matusi, ala ashabi rasulillahi, kwa masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nandhuru, tutatazama, fi isnadiha, tunaangalia isnadi ya hii riwaya, nani aliyepokea? Hadathana Boko, qala Boko, hadathana sijui fulani. Tunawaangalia wale wapokezi, tunasema hapa kuna fulani, kuna fulani, kadhabi kadhabi. Kwa hiyo hiyo hadithi haikubaliki, hiyo hadithi haikubaliki. Hivi jamani, muongo maneno yake yanachukuliwa? Hayachukuliwi. Muongo kama mlevi tu, maneno ya walevi. Asema maneno ya walevi hayachukuliwi. Ndio hivyo hivyo maneno ya muongo hayachukuliwi, labda yale maneno ya muongo yatakapoafikiana na ukweli. Yaani muongo akaja akaleta ile habari, halafu akaja mkweli akaja na habari ile ile, hapo muongo atakubalika. Tumeelewana? Ama yeye tu mustaqilan, habari yake haikubaliki. Ndio maana hata Abu Huraira, wakati Abu Huraira alikuwa analinda hazina ya Waislamu, ile Baitul Mali, ile nyumba ya kuhifadhia mali za Waislamu. Sasa Ibilisi akawa anakuja anaibaiba pale, anachukua mali pale na anaondoka nazo. Sasa kila siku Abu Huraira akawa anamkamata yule Ibilisi mwizi, anamwambia kwa nini waiba? Takuadhibu wewe. Yule Ibilisi akasema, bwana, mimi kweli ninaiba, lakini nitakufundisha dua ambayo utaiomba wala hutoniona nikiiba. Maneno gani? Akamwambia soma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Abu Huraira akatoka akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, shetani amekuja kule ameniambia niyasome haya maneno nitaweza kujikinga naye. Maneno gani? Kauli ya Allah, Allah anasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kwa hiyo Ibilisi ameniambia niwe nasoma haya maneno nitaweza kujikinga naye. Mtume akamwambia Abu Huraira, sadaqaka wa huwa kadhubun. Hapo amesema kweli, lakini yeye ni muongo. Lakini yeye ni nani? Ni muongo. Manake ile habari ya Ibilisi haijakubalika moja kwa moja mpaka Abu Huraira alipokwenda kumuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo habari ya muongo tu peke yake tu haikubaliki mpaka kuwe na uthibitisho mwingine kutoka upande wa pili. Kwa hiyo Sheikh asema ikiwa kuna riwaya ndani yake kuna mat'anun, kuna matusi ala ashabi rasulillahi, kwa masahaba wa Mtume, nandhuru, tunatazama fi isnadiha, isnadi yake. Fa in kana sahihan, ikiwa isnadi yake ni sahihi, yundharu ba'da dhalika, itatazamwa baada ya hapo, fi ta'wili hadhihi riwaya, tafsiri ya hii riwaya. Kama riwaya ni kweli ni sahihi, tunaangalia maana yake. Wa fima tadullu alayhi, na kitu gani inajulisha, kama nini ni sahihi. Wa in wujida, na kama itapatikanwa, anna sanada dhaif, kuwa ile sanadi ni dhaif, au lam najid laha, au hatujapata katika ile riwaya sanadan, hatujapata sanad, fa indana al-aslu, basi tuko na asili, yani tuko na hoja, tuko na dalili tunayoitegemea. Wa huwa adalatu ulaika alqaum, dalili yenyewe tunasemaje? Kuwa wale watu walikuwa ni waadilifu. Kwa hiyo bwana, riwaya yako hiyo unasema ya kuwatukana maswahaba, chukua.
Maadamu hatujapata sanadi wala hatujajua usahihi wake. Ama tukijua kuwa ni sahihi, tunaangalia pana maana gani hapo, hii riwaya inajulisha hivyo unavyosema wewe. Idhan, hivyo basi, inda qiraati tarikh, ule wakati wa kusoma tarikhi, la budda an naqraa, hakuna budi tuisome historia bitamhisin, kwa kuisafisha, yani kuichambua, kama naqra'u alhaditha, kama tunavyosoma hadithi. Wa akhasu tawarikh, na tarehe muhimu sana inayotakiwa kuhusishwa na kusafishwa na kupewa kipaumbele huwa tarikhu ashabi Rasulillah, ni ile tarehe ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la budda, hakuna budi, an yakuna ma'a al-insan, awe ana mtu usulun, misingi. Ibn Taymiyyah anasema hakuna budi an yakuna ma'al insani usulun, hakuna budi kila mtu awe na nini? Na misingi, yani awe na huja, awe na hadithi au na Qur'an, yani uko na sehemu ambayo unaweza kurejea. Usulun kullia, uwe na misingi ya moja kwa moja, misingi mikubwa. Turaddu ilaiha, yatarejeshwa katika misingi hiyo aljuziyati, yale majambo madogo madogo. Aljuziyati manake alfuru', yale majambo madogo madogo yenye kujitokeza. Mfano kama leo likijitokeza tukio, tunarudi kwenye Qur'ani, tunarudi kwenye Sunna. Kwa nini? Ile inaitwa ndio usul, ndio misingi. Kwa hiyo aljuziyat, yale mambo madogo madogo yenye kujitokeza tuyarejesha kule. Liyatakallama biilmin wa adlin, ili mtu azungumze kwa elimu na uadilifu, ili uzungumze kwa ilmu na uadilifu. Thumma ya'rifa aljuziyati, kisha pia mtu anatakiwa atambue aljuziyati, yale mambo madogo madogo, kaifa waqa'at, vipi yalitokea. Wa illa, kama si hivyo, fayabqa, atabakia fi kadhibin, atabakia kusema uongo, wa jahali, na kuwa mjinga, fil juziyati, katika yale mambo madogo madogo. Watakiwa ujue haya mambo madogo, matukio madogo madogo yalitokea vipi. Kama pia huyajui, basi utaishia kuwa muongo na kuwa upo katika ujinga katika haya mambo madogo madogo. Wa jahlin wa dhulmin, tena pia utabakia kuwa na ujinga na utabakia kuwa upo katika kiza, fil kulliyati, katika nini, ile misingi. Fayatawalladu fasadun adhim, wakati huo patazalikana, fayatawalladu, patazalikana fasadun adhimun, ufisadi mkubwa. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na misingi, awe na hujja, kiasi ambacho masala madogo madogo yakijitokeza anarudi kwenye nini? Kwenye ile misingi. Lakini kama haya mambo madogo pia utakuwa huyajui, basi umepotea. Manake lazima utakuwa unazungumza uongo, lakini pia utakuwa unazungumza katika njia ya jahili. Lilasaf, kwa masikitiko, shughifa alkathiruna, wamevutiwa watu wengi, fi zamani na hadha, katika zama zetu hizi, biqiraati alkutubi alhaditha, kwa kusoma vitabu vya kisasa, allati, ambavyo ulifat, vimetungwa, fi tarikhi, katika historia, wallati, na vitabu ambavyo tahtamu, vinatilio muhimu, bijamali alqiswa, na visa vile vizuri vizuri, au tashwihi sura, au vitabu ambavyo vinafanya tashwihi, vinachafua asura, ile sura ya asili. Tukio liko hivi lakini linapinduliwa, au bihima man, au yote pamoja, wanachafua sura, kisa kizuri, yani kitabu kile kinatilia umuhimu wa kisa kizuri, lakini pamoja na nini? Na kuchafua ile sura ya asili, ule uhalisia. Bighadhi nadhari, tena wanainamisha jicho, kwa kuinamisha jicho, an sihatiha, wakawa watu wanasoma tu vile visa, hawatazami usahihi wake, au adami sihatiha, au kuto kusihi kwake. Haya ndio masikitiko ambayo yamewapata Waislamu wa sasa.
Wao wanavutiwa na vitabu vya sasa vilivyoandikwa katika tarehe vinavyotilia umuhimu bijamali alqiswa, na visa vizuri, au tashwihi sura, au vikichafua ile sura, au bihima maan, au yote pamoja. Kwa kitabu kinatilia umuhimu wa visa vizuri, lakini pamoja na kuchafua nini sura, bighadhi nadhari, tena kwa kuinamisha jicho, yani hawatazami an sihatiha au adami sihatiha, kusihi kwake au kutokusihi kwake. Akatolea mfano kakitabi au kakutubi, kama vile vitabu vya mwandishi mmoja anaitwa Abbasi al-Aqadi, au kutubi Khalid, au vitabu vya Khalid Muhammad Khalid, au kutubi Taha Husaini, au kutubi vya Jurji Zaidana an-Nasrani, au ghairihi min al-muhdathin, au wengineo katika muhdathin, katika wazushi. Umeelewana? Yani waandishi wa kisasa ambao kazi yao ni kuchafua, ni kuitilia, ni kuifanyia tashwihi, kuichafua tarehe ile ya Kiislamu. Fahaulai, hawa waandishi hawa, indama yatakallamuna an tarikh, wanapozungumzia tarikhi, yahtamuna bisiyaki, wao wanatilia umuhimu siyaki, ule mlolongo tu wa kisa kilivyo, wa jamali alqiswa, wanaangalia uzuri wa kisa, wa husni sabki, ule mpangilio wake ulivyokuwa mzuri, bighadhi nadhari, bila ya kutazama, amma idha kanat hadhihi alqiswa, bila ya kutazama idha kanat hadhihi alqiswa, kitakapokuwa kisa hiki sahiha am la, ni sahihi au si sahihi, hawaangalii hilo. Wa baadhuhum, na baadhi yao, yaksidu tashwih, wanakusudia kuchafua, lihajatin fi nafsi, akiwa na lengo lake katika nafsi yake. Almuhimu, jambo muhimu ni kuwa an yakusa alaika kiswatan jamila, yeye anakusimulia kisa kizuri muthira, ambacho kinaamsha hisia. Mtu akisoma anapata hisia, bwana kisa kimenigusa hiki, lakini je, ni sahihi shekhe? Ni sahihi? Kuna kitabu kinaitwa Mashaa walam yathbut, yaliyoenea na hayakuthibiti. Inasemekana miongoni mwa mambo ambayo hayakuthibiti, wanasema wakati Umar anahama, yeye alitangaza, jamani, kama kuna kidume. Masahaba wenzangu wakati wanahama walihama kwa siri. Sasa mimi Umar natangaza, kama kuna mtu anajiamini tukutane hapo bondeni hapo nimuonyeshe. Kama kuna mtu anataka aache familia yake wanaomboleza, tukutane hapo jangwani hapo nimuonyeshe. Wanasema hiki kisa sanadi yake pia ina matatizo. Ukikiangalia ni kisa kizuri, lakini ndio hivyo, ukikisoma unafurahi, lakini wanawachuoni wamesema mashaa walam yathbut, ndiyo yameenea lakini hayakuthibiti. Wa min alkutubi allati, na miongoni mwa vitabu ambavyo yajibu alhadharu minha, ni wajibu kutahadhari navyo, Al-Aghani li Abi al-Faraj al-Asbahani, hicho kitabu wa huwa kitabu samarin, ni kitabu samarin. Samari manake simulizi, ukiambiwa hadha sama manake simulizi, samar ni simulizi, ni kitabu cha simulizi wa shairi wa tarab. Tarab ni yale maneno au tunaweza kusema miziki, yaani nyimbo, ni kitabu chenye nyimbo. Walakinahu shabahu bikathir, kimefanana au kitaweza kusema kimekusanya bikathiri min al-akhbari al-batila, na nyingi katika habari za batili. Kitabu cha pili Al-Iqdu al-Faridu libni Abdi Rabbi al-Andalusi, wa huwa kitabu adabi, ni kitabu katika fani ya adab. Fani ya adab ni fani ya mashairi. Walakinahu lam yakhlu min ta'an, kitabu hicho hakiepukani na matusi, yani kina matusi ndani yake dhidi ya tarehe ya Kiislamu.
Kitabu cha tatu Al-Imamatu wa Siyasa Al-Mansubu, kilichonasibishwa Libni Kutaiba. Kwa nani? Kwa Ibni Kutaiba. Wa huwa makdhubun alayhi, ni kitabu ambacho amesingiziwa, sio chake. Tuko pamoja? Al-Imamatu wa Siyasa kilichonasibishwa kwa Ibni Kutaiba. Ibni Kutaiba ni mmoja katika wanawachuoni wa Sunna, ni katika wanawachuoni. Ili kitabu Al-Imama kina matusi, kinasema vibaya tarehe ya Kiislamu. Sasa inawezekana mtu akakwambia, Shekhe, kuna kitabu kinaitwa Al-Imamatu wa Siyasa cha Ibni Kutaiba, huyo ni mwanachuoni wa Kisuna na anaitukana tarehe ya Kiislamu. Mwambie hapana, hicho kitabu ni makdhubu na alaihi, amesingiziwa, sio chake. Na kitabu kingine Muruju Dhahabi lil Mas'udi wa huwa bila asanid, ni kitabu ambacho hata isnadi hakina. Mtu anasema tu qala fulani qala fulani bila kusema an fulani an fulani an fulani. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah fi tarikhi al-Mas'udi, kumhusu huyu Mas'udi anasema Ibn Taymiyyah fi tarikhi al-Mas'udi, katika hiki kitabu cha tarikhi ya nani? Ya huyu al-Mas'udi, min al-akadhibi, kuna uongo ma ambao la yuhsihi, hakuna anayeweza kujua idadi ya uongo wake illa Allah. Jamaa ameandika uongo mwingi sana. Fakaifa yuthaqu bihikaya, vipi watu wamwamini bihikayatin, hali ya kuwa ameweka simulizi munqati'a ambazo zimekatika alisnadi, nini isnadi yake. Tujalie, angalia hapa, huyu ni sahaba, tuko pamoja? Angalieni huku, huyu ni sahaba, huyu kasimuliwa na huyu, huyu kasimuliwa na huyu, huyu kasimuliwa. Imefika hapa isnadi imefanya nini? Imekatika. Huyu ni tabi'i. Haya, huyu ni tabi'i, labda alitujalie mfano, tunapiga mfano, huyu labda alizaliwa 2015. Huyu sahaba alikufa mwaka 1999. Halafu huyu anasema amenisimulia Muhammadi. Unaona pana masafa marefu hapo. Wewe alikusimulia nani? Wakati mwaka uliozaliwa na mwaka aliokufa huyo ni tofauti. Pamoja.
Alirekodi.
Sasa kwa leo inawezekana mtu akasema Amerika, lakini kwa zamani kule ilikuwa hakuna masala ya simu wala nini, ni masala ya ile shafawi kwamba kuonana. Ndio Sheikh akasema huyu bwana anaandika visa ambavyo ni munqati'a, isnadi yake imefanya nini? Imekatika, ni munqati'atul isnadi fi kitabin, tena kitabu chake ni kitabu ambacho kad urifa bikathratil kadhib, kitabu kimejulikana kwa uongo mwingi, kama vile Barzanji ni kitabu ambacho urifa bikathratil kadhib, kitabu cha Barzanji pia kimejulikanwa kwa uongo mwingi, kama anavyoeleza Sheikhul Islam bin Taimia kuhusu tarikhi ya nani, ya huyu Al-Mas'udi. Kwa huyu Al-Mas'udi kitabu chake pia urifa bikathrati al-kadhib. Kwa hiyo na sisi twasema hata pia ile Barzanji pia imejulikanwa kwa uongo mwingi. Wewe unatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika wameumbwa kwa nuru ya Mtume. Jamani, malaika wameumbwa kwa nuru ya Mtume, na Mtume mwenyewe asema ameumbwa na udongo na malaika wameumbwa na nuru. Sasa tuamini lipi hapa? Tumwamini Mtume au tumwamini mwenye Barzanji? Tumwamini Mtume. Kwa hiyo aliyemwandishi wa kitabu kile kama wanavyosema ni kadhabi, ni mtu muongo. Na masala ya jarh wa taadili katika ilmu ya hadithi ni masala yako. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, wa kutubuhu tafiha, vitabu vyake vimejaa, biannahu kana shiia mu'tazilia, kwa sababu alikuwa ni Shia huyu bwana, tena alikuwa ni Mu'tazila.
Mu'tazila ni moja katika makundi yenye itikadi mbovu sana, wanaoamini labda Qur'ani imeumbwa na mfano wake. Kitabu cha tano, Sharhu Nahji al-Balagha. Hiki kitabu ni cha Abdul Hamid ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, wa huwa dhaifun. Huyu bwana naye ni dhaifu inda ulamai al-jarhi wa ta'dil, wanaochuoni wa nini, wanaohusika na masala ya kumjeruhi mtu na kumwadilisha. Bali nadhiru, bali atakayetazama, fi sababi, ile sababu taalifi ya kutunga huyu Ibnu Abil Hadidi kitabahu, kuandika hiki kitabu chake, hadha, kitabu chake hiki, yajidu nafsahu mulzama, atakuta nafsi yake inalazimika, bi an yashuka fil kitabi wa sahibihi, amtilie shaka huyu mwenye kitabu na kitabu chake. Tuko pamoja? Sheikh anasema bali nadhiru, yule atakayetazama, fi sababi taalifi, sababu ya huyu bwana kuandika hiki kitabu Nahjul Balagha, ambaye anaitwa nani? Ibn Abil Hadid, kitabahu hadha, kitabu chake hiki, yajidu nafsahu mulzama, atakuta nafsi yake inalazimika, bi an yashuka fil kitabi wa sahibihi, amshuku yule mwenye kitabu chake pamoja na kitabu chake, kwamba walikuwa hawana nia nzuri. Faqad allafahu, huyu bwana aliandika hiki kitabu Nahjul Balagha min ajli alwaziri ibn al-Alqami, alikiandika kwa ajili ya alwazir ibn al-Alqami, kiongozi ambaye alladhi, kiongozi ambaye kana sababan, alikuwa ni sababu fi maktali milioni, kuuliwa milioni muslimin ya Waislamu fi Baghdadi, katika mji wa Baghdadi, ala yadi titari, katika mikono ya kikundi cha watu wanaoitwa Atitari. Kuna matukio mengi yametokea katika Uislamu, lakini miongoni mwa matukio yaliyotokea ni kuna Waislamu wasiopungua milioni 1 waliouliwa katika mji wa Baghdad. Na ilikuwa miongoni mwa njia za mtu kuuliwa, kuna kitu kina ncha mbili kama hivi, ni chuma kirefu kimekaa, kinawekwa hapa, alafu kinafungwa, unazungushiwa, kwa hiyo kimekaa hapa, wewe huwezi kuteremsha nini, yaani unakaa hivyo kwa miaka na miaka, umefungwa jela, unafanyaje?
Ukishusha kimeisha.
Kina ncha, huwezi kushusha. Na ukikaa kwa muda mrefu umenyanyua shingo hivyo unadhurika. Kwa hiyo Waislamu waliokuwa wanaishi katika mji wa Baghdadi wengi walikufa sana, waliuliwa katika dola, kuanzia dola inaitwa Dolatul Abbasia na mfano wake. Qala Al-Khuwansariyu, anasema Al-Khuwansariyu, lakini tu tambii, Daulatu al-Abbasia ni moja katika dola za Kiislamu, ilikuwa na matatizo yake, lakini haikufikia hatua kwamba kuna baadhi ya maeneo kama huko Baghdadi, soma katika historia, kuna watu hawa wanaitwa Atitari. Atitari ni moja ya makundi au tuweza kusema ni makabila, kama vile kuna makabila utakuja kuyakuta pia Al-Mughuli, ambao kwenye hii season ya wanaita ya Ottoman wanaitwa wa Mongoli. Ukisoma kile kitabu Shi'atu Shaitani cha Sheikh nani Raslani, amewataja wale ambao asili yao babu yao anaitwa Genghis Khan kwenye kitabu Shi'atu Shaitani kile tulio ukisoma hapa. Hawa Mongoli babu yao anaitwa nani? Genghis Khan. Genghis Khan ni moja, hawa Mongoli ni moja katika watu waliokuwa wao kazi walikuwa ni kuwa watu tu, na hata Mashia, hawa Mashia mnaowaona hawa asili yao ni wa Mongoli, ambao babu yao ni anaitwa nani? Anaitwa Genghis Khan. Ilikuwa ni makabila ambayo mara nyingi yanavamia dola za Kiislamu na kuziporomosha. Anasema Al-Khuwansariyu kuhusu kitabu cha huyu Abil Hadidi hadha, Anasema sannafahu, alikitunga likhizanati kutubi lwaziri, kwa ajili ya hazina, ili kiwekwe katika hazina ya vitabu vya waziri Muayyid Dini Muhammad ibn al-Alqami. Hatta inna kathiran min alulama, mpaka wengi katika wanaochuoni ashia wa kishia, dhammu sahiba alkitabi wa kitabahu, wamembeza mwenye kitabu na kitabu chake, wamembeza mwenye kitabu na kitabu. Hata wanaochuoni wa kishia pia wamembeza huyu mwenye kitabu na kitabu chake. Anasema Almirza Habibullahi Alkhuiyu yasifu, akimwelezea Ibnu Abil Hadidi ambaye ndiye ameandika hiki kitabu Nahji Albalagha, anasema laisa min ahli diraya, mwandishi wa hiki kitabu sio katika ahlu diraya, watu wenye utambuzi, watu wenye maarifa, wal athari, wala sio katika watu wa hadithi kabisa. Wa anna ra'yahu fasidun, pia rai yake nini? Fasidun, mbovu. Wa nadharuhu kasidun, na mtazamo wake pia hauna manufaa. Wa annahu akthara, na huyu bwana ni mwingi, hana faida yoyote. Min allajaji, kuliko yule mgomvi. Kuliko nani? Allajaji ni mgomvi, yule mtu ambaye mnagombana halafu yeye hataki kumaliza ugomvi. Umeelewana? Mtu ambaye ni mgomvi huwa anakuwa na maneno mengi, hey, hapa patachimbika, hapa haliishi. Sasa huyu bwana aliandika hiki kitabu, mashia wenzake wanasema huyu bwana alioandika maneno matupu tu, maneno mengi tu, kuliko hata nani? Allujaji, allajaji, kuliko hata yule mgomvi anayegombana na mwenzake. Wa annahu adalla kathira, na amepoteza watu wengi. Wa dhalla an sawai sabil, na amepotea katika njia ya sawa. Amma an kitabi, huyu bwana huyu Mirza hapa alikuwa anamsema mtunzi, sasa anakuja kusema kitabu chake. Amma an kitabihi, ama kuhusu kitabu chake, fawasafahu almirza, amekisifu huyu nani? Almirza, bisifatin idda, kwa sifa mbalimbali. Minha, katika hizo akasema jasadun bila ruhi, kitabu chake ni sawa na mwili bila roho. Yaduru, ni mtu anayezunguka, ni sawasawa na mtu anayezunguka au mnyama anayezunguka. Ala alqishri, katika ganda, duna lubabi, ganda ambalo ndani yake halina nini? Halina nyama. Kama mfano ni harage, alafu ndani halina nini? Halina kitu. Laisa lahu kathiru faida. Kwa hiyo hapa anakusudia kile kitabu chake kuwa ni qishrun, kuwa ni ganda, duna lubabi, ambalo halina nini ndani yake, hakuna nini, hakuna nyama, hakuna faida. Kwa hiyo kitabu chake ni ganda tu, hicho kitabu Nahjul Balagha. Laisa lahu kathiru faida, kitabu chake hakina faida nyingi. Fihi taawilatun baida, kuna taawilati, kuna tafsiri ambazo ziko mbali kabisa, hazikubaliki katika akili. Tashmaizu anha, husisimka anha, mtu akizisikia hizo tafsiri, atibau, maumbile yake, yani hizo habari ukizisikia zilizotajwa humo ndani, huenda ukasisimka. Watanfiru anha, na yatakimbia kwa kusikia hizo habari, alasmau, masikio. Qala Dhahabi, anasema alimamu Dhahabi rahimahullahu taala, wulida sana, mtunzi wa kitabu Nahji lbalagha amezaliwa mwaka 355 Hijri. Wa huwa jamiu kitabi, na yeye ndiye aliyekusanya kitabu Nahji lbalagha almansubatu alfadhuhu, kitabu ambacho yamenasibishwa matamko yake ila alimami Ali, kwa imamu nani? Kwa Imamu Ali.
Aliandika hiki kitabu Nahjul Balagha, yale maneno yote aliyoyaandika mle ndani anasema ni maneno ya nani? Eh? Maneno ya Ali. Yanasema wa huwa jamiu kitabi Nahjul Balagha almansubatu alfadhuhu, kitabu ambacho yamenasibishwa matamko yake ila al-Imami Ali, wala asanida lidhalika, wala hakuna isnadi katika hilo, hakuna isnadi katika hilo. Wa ba'dhuha batilun, tena baadhi ya maneno nini? Ni batil. Wa fihi haqqun, lakini pia ndani ya kitabu chake hicho Nahjul Balagha iko nini? Iko haki. Walakin fihi mawdu'atu, lakini ndani yake ziko maudhui. Hasha al-imam, ametakasika yule imamu, yani Imamu Ali, minan nutqi biha, kuzitamka nini zile maudhu, zile nini, zile maudhu. Naeleweka?
Kwa
Eh? Kwako hakuna? Mimi nimewasha. Nimesema chapa za tofautiana, chapa za tofautiana. Chapa nzuri ni hiyo hapo, hiyo mimi naenda tunafikiana.
anastafidi anastafidi.
Eh? Anastafidi
Na nyinyi
kwa sababu haya maneno yalikuwa ni
imepunguzwa, imepunguzwa.
Haya mashairi pia naona kwenu pia haya itakuwa hayapo.
Hamna
Kuna mashairi hapo?
hamna.
Umeona sasa kuna karatasi nzima huko. Haya, angalieni huko. Kuna maelezo hapa ambayo ni mazuri. Sheikh anasema Imamu Dhahabi kuhusu hicho kitabu, anasema walakin fihi mawdu'atun, ziko maudhu, hasha al-imamu min an-nutqi biha, ametakasika Imamu Ali kuzitamka maudhui hizo. Waqila, bali ikasemwa, bal jam'u akhihi Ridha, bali kile kitabu kimekusanywa na ndugu yake nani? Ridha. Yule mwenye kitabu Nahjul Balagha inasemekana hajakikusanya yeye, amekikusanya ndugu yake nani? Aridha. Waqala anil Murtada, na pia akasema al-Imamu Dhahabi vile vile anil Murtada, kumhusu Murtada, mtu mmoja anaitwa Murtada, huwa almuttahamu biwad'i kitabi Nahjil Balagha, kuwa huyu Murtada ndiye aliyetuhumiwa biwad'i, kuwa ndiye aliyeandika kitabu Nahjil Balagha. Sisi tuko pamoja? Kule mwanzo amemtaja mtunzi wa kwanza, si ndivyo? Hapa kauli ya pili anasema aliandika hiki kitabu ndugu yake anaitwa Ridha. Kauli ya tatu inasemekana walikuwa watatu, kuna ndugu yao mwingine anaitwa Murtada. Inasemekana huyu Murtada huwa almutahamu, ndiye aliyetuhumiwa biwadhi, kuwa ndiye aliandika hiki kitabu Nahjul Balagha. Waqala Ibn Kathir, Ibn Kathir asema wayuqalu, inasemwa innahu huwa alladhi, huyu Murtada, innahu hakika, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye wadaa, alikiandika kitabu Nahjul Balagha. Waqala Ibn Khallikan, anasema Ibn Khallikan, hawa wote ni ulama wa jarhu na taadil, anasema waqad ikhtalafa nnasu, hakika wametofautiana watu, fi kitabi, katika kitabu Nahjul Balagha almajmuu, kitabu ambacho almajmuu kimekusanywa, kimekusanywa min kalami Ali, maneno ya nani? Kama vile tukisoma Sahihu al-Bukhari tunasema ni kitabu ambacho kimekusanywa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda na masahaba zake. Kwa hiyo anasema Almajmuu min kalami Ali ibn Abi Talib, kitabu ambacho kimekusanywa maneno ya Ali tu. Hal huwa min jamiihi, je, hal huwa, je yeye huyo Murtadha min jamiihi, ndiye aliyekikusanya, am jam'i akhihi, au ni ukusanyaji wa ndugu yake Ridha?
Waqad qila, na kwa hakika imesemwa, innahu, hakika hicho kitabu, laisa min kalami Ali, hakuna maneno ya nani? Ya Ali kabisa. Wa innama alladhi jama'ahu, bali yule aliyekikusanya hicho kitabu, wanasabahu ilaihi, na akakinasibisha kwa nani? Kwa Ali. Huwa alladhi wada'ahu, yeye ndiye aliyeweka maneno na hayo maneno ndio maneno yake. Tuko pamoja? Yeye ndiye ambaye huwa alladhi jama'ahu, yeye ndiye aliyekikusanya. Kwa hiyo Sheikh asema wa yuqalu innahu laysa min kalami Ali, si maneno ya Ali. Wa innama alladhi jama'ahu wa nasabahu ilayhi, yule aliyekusanya kile kitabu na akakinasibisha ilaihi kwa Ali, huwa alladhi wada'ahu, huyo ndiye ambaye aliyekiandika hicho kitabu na maneno ni yake. Wa ala kulli hali, na juu ya kila hali, fa baina Ali, kati ya sahaba nani? Ali, waridha walmurtada, mafawizu kathira, kuna masafa mengi kama tulivyoeleza muda ule. Mtu aliyezaliwa 2000 na ngapi na 15 asema amepokea habari kwa mtu aliyekufa mwaka 1999. Ndio Sheikh asema kati ya Ali, sahaba Ali, na nani? Na Ridha na Murtadha, kwa sababu tumesoma hapo mwanzo kuwa mtunzi wa kitabu Nahjul Balagha amezaliwa mwaka 350 na ngapi? 55. Na sahaba Ali radhiyallahu anhu alikufa ima mwaka wa 38 au 39 Hijri. Manake hata miaka 100 hakufikisha. Aliyekuja kuandika kitabu Nahjul Balagha alizaliwa, sio alikufa, alizaliwa mwaka 355. Pana karne ngapi zimepita hapo? Tatu. Karne ngapi? Kwa hiyo huyu aliyekiandika, huyu mtu wa 300 huyu, hicho kitabu ambacho amekiandika kisha akasema haya maneno ni ya Ali, hayo maneno si ya Ali, bali hayo maneno ni maneno yake,
Ananasibisha.
Bali ananasibisha. Ndio Sheikh akasema kwa nini? Kwa sababu mafawizu kathira, kuna eneo pana sana hapa kati ya mwandishi na Ali, tazidu ala thalathati quruni, masafa yanayozidi karne ngapi? Karne tatu. Wa amma sharihuhu, ama yule aliyekisherehesha hiki kitabu, wa huwa Abdul Hamid ibn Abi al-Hadid, famarufun bighuluwihi, huyu bwana anajulikana kwa nini? Kwa ghuluwu. Huyu bwana ana ghuluwu. Yadullu ala hadha, chenye kujulisha juu ya hii ghuluu yake, majaa ni yale yaliyokuja fi kitabi, katika kitabu chake kinachoitwa Alqasaidu Sab'u Alawiyati. Wa hadha ba'dhu maqala wa sanarahu insha Allahu fi lhiswati alqadim. Huyu bwana atakuja kumsifu Ali kuwa yeye anajua mambo yaliyofichikana, atamtukuza, atasema kaburi lako wewe ni kaburi tukufu. Kisha anasema nampa udhuru yule atakayekuwa na mashaka kwamba wewe umeumbwa. Sasa maana yake ni kuwa kweli Ali ameumbwa, yeye lengo lake ni kutaka kuwachanganya watu. Kwa hiyo kati yake mwandishi wa kitabu Nahjul Balagha na Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu, kuna mafawizu, kuna eneo pana kabisa hapa limepita kati yake na Ali. Wa amma sharihuhu, mshereheshaji wake ambaye ni Abdul Hamid ibn Abil Hadid, famarufun bighuluwi, huyu naye anajulikana kwa nini? Kwa ghuluwi. Kwa ghuluwi. Yadullu ala hadha, chenye kujulisha juu ya hii ghuluu, ma ni kile ambacho jaa kimekuja fi kitabihi, kwenye kitabu chake kinachoitwa Alqasaidu Sab'u Alawiyati, wa hadha ba'dhu ma qala, na ni baadhi ya yale aliyoyasema.
Nadhani tutawakafu hapa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.